Kisha Stopa,
Stop the Rap Maker, Yokoi.
Chindo, JM the Meloman, right?
Yeah, man.
Yeah. Stopa na Chindo sio majina mapya au majina mageni, lakini huyu JM the Meloman, right?
Legends. JM the Meloman.
Yeah. Who is this?
JM the Meloman ni jamaa mmoja ambao yuko Ivory Coast. Yaani kwa kifupi, hii ngoma ni international song, right? Kwa sababu nimeshirikisha JM the Meloman ni producer, ni producer, ni producer, lakini vile vile ni msanii wa hip hop kutoka Ivory Coast.
Tunataka tumjue kwanza huyu kabla hujatuambia kwamba international. Who is this? Yeah. Ni producer the same, lakini pia ni artist.
Sawa. Ni artist.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Na ana record label ya kwake yeye kama yeye. Sawa eh?
Uko pale or
Na hapana, ni mshikaji ambao tulikutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Sawa eh?
did he check you or
Yeye ndo alinicheki, sawa, akasema hai, mambo vipi? Kwa sababu kwenye Instagram sometimes unajua kama unavyojua mimi ni presenter, sawa.
yeah.
Kwa hiyo sasa ninapoposti zile watu na wenyewe pia wananicheki, sawa, na kuona vipi unaweza ukaplay ngoma yangu, sawa. Mbona unaona kama una harakati? Nikamwambia ndio, tunaweza tukafanya, nitumie kazi. Kumtumia kazi akasema bwana, mimi nafanya muziki, sawa. Nikamwambia pia mimi nafanya muziki, sawa.
Kwa ni underground wa Ivory Coast.
Si underground, ni producer kabisa mkubwa Ivory Coast, sawa, na ni mwanamuziki wa hip hop, lakini anafanya muziki wa Kiingereza.
Yeah.
Ivory Coast kumbuka, wanaongea lugha ya Kifaransa.
Aweza kufanya Kiswahili wakati yuko Ivory Coast.
Sawa, no, anatumia kule wanatumia lugha ya taifa ni Kiingereza, no, ni Kifaransa.
Okay.
Sawa, lakini huyu anatumia lugha aina zote.
Yeah. Kwa hiyo wewe ndo umemuintroduce Tanzania kupitia track yako.
Sawa. Mimi ndo nimemintroduce kupitia track yangu, track yake.
Kwa hiyo bado ni artist ambaye hana marriage kubwa sana.
Hata leo hii nikikwambia kwamba Ivory Coast msanii gani ambao unamjua ana mileage kubwa, sawa, Tanzania, si rahisi kunitajia.
Eh. Naweza kashangaa kutaja. Naweza nikakwambia Didier Drogba.
Sawa, ambao ni mchezaji, sawa, lakini kuna wasanii tu wakubwa kule ambao wanafanya vizuri, sawa, lakini huku hawajapenya sana ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, sawa.
Okay. Yeah, true that. Okay. Okay. Huyo tumemfahamu vizuri. Ilikuwaje ukamcheki Stopa, lakini pia ilikuwaje Chindo, na ilikuwa kwa wepesi gani ama kwa ugumu gani?
Bwana, kwanza big shout out kwao kwanza, hao ni ma legends, sawa eh? Yaani sitakaa nikaacha kuwaheshimu kati ya Stopa the Rhyme Maker pamoja na mtu mzima Chindo Man. Ni mabrother, sisi tukiwa wadogo wenyewe wameanza muziki miaka ya 90, unajua. Kwa hiyo tunakuwa, sawa, tunakuta wenyewe ni mastaa kwenye hip hop.
Yeah, true that.
Sawa. That's why hao wametukuza, nikawa pia na wakubali mabrother.
Yeah.
Sawa, tumekuwa nao hivyo moja kwa moja mpaka mwisho wa siku tukawa marafiki, na mwisho wa siku sasa, si ndio? Ikabidi tufanye kazi. Sawa, fanya kazi. Chindo Man yuko LA, Los Angeles, Marekani.
Eh.
Sawa, anapiga kazi kule na familia yake, yupo kule muda mrefu na anakujaga tu ana. Kwa hiyo hata hii kazi tumefanya yeye akiwa kule, mimi niko Mwanza.
Kwa hiyo mitambo imehusika hapa.
Sawa, mitambo imehusika. Sawa, Stopa yuko Arusha.
Ah, Stopa yes yuko.
Sawa, Chindo yuko Marekani. JM the Meloman yuko Ivory Coast, Frank Tower niko Mwanza.
Yuko Ivory Coast. Ah, dude likapikwa.
Sawa. Kwa kazi imefanyika hivyo kwa staili kama hiyo.
Production ya kwanza kabisa imetendekea wapi?
Production ya kwanza tunaanzia wapi? Kitu kilichoanzia ni beat.
Yaani cha kwanza kabisa kimetendekea wapi? Na wa kwanza na nani ameanza kutengeneza?
Ya cha kwanza kabisa kimetendekea Dar es Salaam. Stopa alikuwa Dar es Salaam.
Nani ameanza kufanya vocal mtu wa kwanza?
Stopa. Sawa.
Stop Ryan.
Kwa sababu hii ngoma kwanza ni Ghettosound extended version 3. Sawa. Ilifanyika version ya kwanza na Stopa the Rhyme. Sawa. Alafu mwisho wa siku version 2 ikafanyika na watu wa Jamaica.
Yeah, okay.
Alafu version 3 hii hapa extended version 3. Sawa, nikaifanya mimi.
Imekukosti kwa kiasi gani?
Kunikosti muda au fedha?
Vyote kwa pamoja.
Muda kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni ngumu sana kufanya kazi kwa watu ambao wapo sehemu nne tofauti, si ndio?
Yeah.
Mpaka kazi kukamilika. Ilikuwa inanichukua muda sana kuiwaza hii kazi itakamilika lini.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa muda ilinichukua sana kimawazo, kwa muda kuisubiria hii kazi itakamilika lini. Alafu vile vile mimi ni mtu ambaye napenda vitu viishe kwa wakati.
Ma.
Sawa. Sipendi kufanya kitu kingine kabla kitu kingine hakijakamilika. Bora kimalizike afu kikae ndani. Kwa hiyo imenichukulia pia muda, lakini vile vile tukiongelea mambo ya fedha, kiukweli haijani cost.
Nani alikuwa msumbufu zaidi ya wote kwamba bwana huyu keshamaliza?
Siwezi kuzungumza kiukweli, umesikia? Yaani mtu ambaye kiukweli
Na alikuwa mwepesi zaidi ambaye kumfikiria.
mtu ambaye amenichukulia muda.
Eh.
Sawa, hii kazi kwa kukamilika kiukweli ni producer.
Lakini hao.